Sikiliza ukweli, dunia hii inakaribia mwisho. Mungu ameandaa mbingu mpya na dunia mpya ambamo wanadamu watakapokaa ndani kutakuwa amani na salama. Hii dunia inafika mwisho wake. Inaonekana wazi kwamba vita, maafa, njaa, magonjwa kadhalika, dunia yote imechafuka, sababu ufalme wa dunia hii unakaribia mwisho. Tunaposoma kitabu cha Daniel sura 8 mstari wa 23 inatuambia kwamba wakati ufalme ule utakapokuwa umekaribia mwisho, wenye zambi watakuwa wamezidi kuendelea kutenda zambi. Sikiliza ukweli, unapoangalia dunia hii mawazo yako yanabaki hapa, unawaza kwamba miradi yako itaendelea hapa duniani. Ujue kwamba dunia hii inakaribia mwisho. Tunaposoma kitabu cha Petro wa pili sura 3 mstari wake wa 10 kuendelea, inatuambia kwamba dunia hii itafumuliwa kwa moto, itachomwa kwa moto. Maendeleo haya ambayo tunaona yote ambayo tunayangalia, ni sherti nyumba zitaungua, mabonde yataweza kuzama, milima itatetemeka na kupasuka. Ni sherti, sikiliza ukweli, mawazo yako yasibaki hapa tu, sababu Mungu ametuandalia mji mtakatifu. Tunaposoma kitabu cha Ufunuo sura 21 mstari wa kwanza, ni pale tunapata habari za mbingu mpya na dunia mpya ambao wanadamu wote watakaa humo, na ya wakati dunia hii, mbingu za sasa na dunia ya sasa itakuwa imepita, ni sherti tutakaa katika mbingu mpya na dunia mpya. Sikiliza ukweli, mawazo yako yasiendelee kuangalia maendeleo ya dunia hii, na wewe uanze kuona kwamba miradi yako itabaki pale tu. Lakini waliokuwa na mawazo ya kumtafuta Mungu na kuweza kufanya miradi na maendeleo ya kuweza kutafuta ufalme wa Mungu ni wale watakaa katika Yerusalemu mpya. Sikiliza ukweli, ndugu yangu, usiendelee kuona kwamba dunia hii imejengwa, wengi wanapata pesa, wengine unaona kwamba vita na kadhalika. Hakuna amani ya wanadamu wakiwa wenye zambi. Tutapata amani na salama tukifika katika mbingu mpya na dunia mpya. Ndiyo maana ni sherti utafute ufalme wa Mungu na wakati ungalipo. Sikiliza ukweli, dunia hii inakaribia mwisho. Sikiliza ukweli, uanze kutafuta ufalme wa Mungu na wakati ungali unaweza kupatikana. Sikiliza ukweli, kadiri unaona amani na salama imekosekana, dunia yote imechafuka, vita na mapambano makali, mitutu ya bunduki hapa na pale, watu wanakufa kwa magonjwa, njaa kadhalika. Na kuambia wazi, sikiliza ukweli, hakuna mahali pengine ambapo tutapata amani, ni kwa Yesu peke yake. Ndiyo maana uweze kutafuta ufalme wa Mungu na wakati ungalipo, hii mbingu mpya ambayo Mungu ameandalia watakatifu, nao uweze kupata nafasi katika ufalme huo. Ni hivi, usikilize ukweli na kutafuta na wakati ungali unawezekana.